Assalamu alaikum, mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifilaje? Mnajidarudaraje? Wolan wolan wolan, pull up DJ Selector Rewind. Sasa sikizeni, leo nina uhondo. Namkumbuka swaiba wangu Mwanjuma Kikombe. Mwanajuma Kikombe mwamjua? Na swaiba wangu aitwa Mwanjuma Kikombe. True story. Tena ye mwenyewe ansikia hizi uhondo zaja nyingi nyingi, akasema yo, ngojeni nimpigie simu. Sab, basi usije ukanitaja na mimi kwenye uhondo zako. Nikamwambia anyway, unikumbusha. Najuta kukupigia simu, naambia nenda attention seeker, ulikuwa unataka ndo nikutoe kwenye uhondo. Sasa leo nataka kumtoa Mwanajuma huu. Mwanajuma nani? Mwanjuma Kikombe. Mwanjuma Kikombe alikuwa na mwanamume wake, mume wake, kipenzi chake, roho yake, habibi wa roho yake. Tena riri riri. Basi sikizeni nimwambie, wenyewe wapendana, lakini mapenzi yenyewe mume wake aitwa nani? Mume wake aitwa nani vile? Aitwa Huseni Mshumaa. Aitwa Huseni Mshumaa, mume wake, kipenzi cha roho yake, baba wa watoto wake. Uwe, ngoja ni kidogo jamani, we mwenyewe wanisalimia na Huseni Mshumaa, tafadhali, sitaki grudge. Leo nimeamua kualika kwa sababu Mwanjuma Kikombe mwenyewe alinipigia simu akaniambia, oh, usije ukanitaja na mimi darling, lakini story nazipenda na hiyo story ninaikumbuka. Nikamwambia waikumbuka, kumbe na wewe afadhali, asante sana kwa kunikumbusha uhondo wako, ngoja nikauseme. Basi wenyewe wapendana, lakini mapenzi yao mapenzi ya Jet Li na Chuck Norris na Rambo na Schwarzenegger. Unajua mapenzi ya Schwarzenegger? Ha, mapenzi ya Schwarzenegger yana mkono mpaka the end. Mapenzi ya Schwarzenegger ndo mapenzi yao, Mwanjuma Kikombe na Huseni Mshumaa, lakini wenyewe ndo wapendana. Sasa tutaingilia mpaka lini? Sasa mimi ikawa nasikia tu kwamba hawa wana za kirambo rambo, wana za ki Schwarzenegger, wana za ki Chuck Norris. Mimi nikisikia tu siku hiyo basi nikaja nikayashuhudia, nikasema yo mame mtume, mimi Sabrina, mimi na mdomo wangu mrefu, ha, sintauliwa. Alafu kisha yani Huseni nani? Huseni Kishumaa. Huseni Kishumaa nzinga la dude. Wajua na nyinyi wanawake mkitafuta wanaume, tafuteni wanaume ambao mwajua hata mkirusha ngumi mtamfikia. Haya, Sabrina mimi Sabrina Kijiwe ndo huyo, niko huko chini na kwenda tafuta libaba lirefu, sikuwa nikata makofi siwezi hata kumfikia sura, nkarudisha mbao takiani mapenzi yao, nabakia kulia kiunoni hapo, maanake lijitu lirefu simfikia hata sura, nabakia hapo kiunoni nalia Sabrina Kijiwe. Basi ndo Mwanjuma Kikombe na Huseni Mshumaa. Huseni Mshumaa toli zinga, nakwambia lina nguvu liafriti. Ha! Siku hiyo wenyewe tola magati, tola magati, tola magati. Kitambo hiyo, kitambo mimi sijaolewa bado, ilikuwa mwenyewe single lady. Nakwenda marungi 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 marungi. Mara mzaha mzaha nasikia neno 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 neno. Alafu unajua ukila marungi huwa ndo kwa fulani hivi. Kuna mambo mengine huwa mimi siyaelewi, ndio maana mkaniona napenda kula marungi peke yangu. Maanake kuna conversations zingine hata huwa sizielewi. Kama juzi na la marungi hapo kwenye live, watu wameanza maneno, huyu asema huyu asema, kitu kikaanza kuniuma, nilizima tu live. Pa. Nikampigia swaiba wangu kamwambia kitu kimeniuma, kitu cha nialika. Ananiambia Sabrina, siwajua ukiwa marungi huwezi maneno mingi. Wewe ukizungumza huo uko sawa, lakini ukisikia huyu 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 fujo fujo huwa huwezi tafash. Nikamwambia yenyewe sitaki tena. Basi tunkato la marungi nasikia wa wa neno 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 neno. Mara kidogo kidogo nasikia mtu ameruka kija kichani, wenyewe tunkaa chini kwenye majlis. Ruka kija kichani, washashikana bo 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 bo. Utasema zile movie za Kichina zile watu wapigana juu ya hewa. Unajua zile movie za Kichina wao wamvaa yale matrauza ya Kichina. Wasikia wako juu ya hewa basi hapo. Nakwambia kama hivyo mimi ninakaa. Nabaki yo! Yo jamani, hivi mapigana kweli? Maana mimi kidogo huwa kila marungi. Typewriter yachukua slow motion.
Jamani, hivi mapigana kweli? Jamani, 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 watu washatiana mikono, majirani washakuja. Mi sijapata hata kuinuka, mi mvivu kila marungi kukojoa wenyewe nasikia uvivu. Mwisho ikabidi nikajikusanya kusanya, nikainuka, nikaanza kumzungumzisha Hussein Mshumaa, Hussein Mshumaa, jamani sivyo, mwanamke hapigwi, ungemtukua kitandani tu ukampiga, ukamwambia ateme taksini, ukampigia huko chumbani. Hussein Mshumaa, jamani, mwanamume hafanyi mambo haya. Hussein Mshumaa, mimi tu ndo nakuheshimu. Lakini mara Mwanjuma Kikombe arusha maneno, we Hussein Mshumaa aruka tena, nabakishwa chini. Ya! Nasema yo, sije nikaumizwa na mimi tu. Sura zenyewe ndo hizi screen saver. YouTube nitakuja vipi YouTube sura hizi zikiumizwa? Jino hili nikishavundwa, jino langu lenyewe moja refu moja fupi, likishavundwa libaki kipande. Najaje mimi hapa kusuta watu? Najaje mimi hapa kuanza kutoa uhondo za watu? Eh? Itakuwa ni hatari. Basi sikufanya neno, vita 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 vita. Mwanjuma Kikombe akaniambia darling, nikamwambia darling, mimi nenda zangu kwangu, sitoyaweza. Wacha nende na wewe tukapumzike. Akaambia tukapumzike na wana utamwatia. Nitawawata. Acha nende nikapumzike kwa leo. Kaambia haya, mwambie mume wako, lakini mwage mume wako. Kaambia mume wake huyu mume wake. Kaambia mume wake haya, bibi anasema ataka kuja kwenda kupumzika, mwache tukapumzike tu, tumalize haya marungi, kesho atakuwa sober mind, atarudi, mtakaa chini mtazungumza. Sawa sawa sawa. Haya, mimi na Mwanjuma Kikombe hao tukaenda mpaka wapi? Mpaka kwangu. Tulivyokosa tahayuri, tukifika kwangu mwenyewe akaoga Mwanjuma Kikombe akavua zile nguo za karate, tukaendelea marungi yetu. Ushasikia? Nakwambia tukaendelea marungi, tukaendelea marungi. Siku ya pili tukalala wenyewe. Tulipoamka bibi yule akaniambia sasa mimi nataka kwenda kuchukua watoto wangu na mamis na vile sijui bado wanyonya, sijui visababu vingi tu. Kumbe mwenyewe amtamani Hussein Mshumaa. Nikamwambia sawa basi, ngoja kuna kazini yangu hapo alikuwa na gari. Ngoja aje atupeleke, tutamtilia mafuta, ushasikia? Atupeleke ukachukue watoto, kama utabakia mwenyewe hiari yako. Mimi nataka kuchukua watoto nije nikae hapa kwako, if that's okay, nipumzike kidogo kisha nitarudi. Nikamwambia ni sawa, utakavyo wewe ni sawa. Ushasikia maisha yako wewe, as my friend I will do my obligation. Kenda tukachukua watoto. Yule baba akaambiwa, wakakaa chini, mwenyewe akamwambia mimi nachukua watoto naenda kukaa kidogo nipumzike roho yangu. Sawa, baba akasema sawa, madamu kwa Sabrina sini hapo tu, sawa, nendeni. Hai, sisi wuu mpaka wapi? Kwangu. Tukarudi kwangu wenyewe. Mimi sasa mkware single lady, nikawa nina majegejo yangu nafaa kwenda. Nafaa kwenda, majegejo yenyewe yako wapi? Natumiwa tikiti ya ndege, sitowaambia wapi. Mimi kubwa nkambeba mwanangu kubwa, ushasikia? Tukenda mwanangu nkamwacha Malindi kwa nyanyake, ushasikia? Maanake sikuweza kumwachia rafiki yangu, nkamwachia Malindi kwa nyanyake. Mimi huyo nkapanda ndege ya pili Bomba, ushasikia? Ha, nkarudi, nkirudi sikutoka out of the country, hebu msije mkaona ni out of the country. Nkapigiwa simu na ule mbaba, vipi po, uko wapi? Nikamwambia mimi niko Malindi, kuna nini? Ah, kuna kitu. Mimi sitoweza kuacha shughuli zangu kwa sababu best yangu ankuja nyumbani. Ushasikia, huyu ni kama dadangu, nikimwachia nyumba it's okay. Nyumba iko na kila kitu, iko na watoto, maid yuko kwenye nyumba, so everything was fine. Hai, mimi nikamwambia yule baba, mimi niko Malindi, lakini mkeo mweza mkaenda nyumbani mkaongea, haina shida, sawa. Sasa sijui kama ilikuwa napimwa akili ama ni vipi ama ni vipi. Tukamaliza, mimi nikamaliza maholiday zangu, nikaenda nikamchukua mwanangu, tukarudi wapi? Tukarudi Nairobi kwetu. Tumfika Nairobi siku hiyo mwenyewe napika napika napika. Yule swaiba akaniambia, darling, mimi watoto ninawapeleka kwetu. Nikamwambia ni sawa pia, kama umeona hivyo ni sawa, ni sawa. Ushasikia? Mimi nikirudi nikampata pale pale nyumbani, wana wako wapi? Ah, mimi ninawapeleka nyumbani. Nikamwambia ni sawa, kama umewapeleka nyumbani at least tupumzike. Ni sawa, si ni kwenu? Hata mimi wangu sinatoka kumwata kwetu na nikaenda kamtukua.
Basi we ha, tunkaka tunkaka. Sasa bibi yule akawa wanidanganya, kumbe mwenyewe yeye na Hussein Mshumaa washarudiana. Ushasikia? Wanrudiana hiyo siku mwenyewe antoka ati wenda kukutana kisirisiri in the apartment. Si mimi nitaonekana mbaya? Kwani mimi ninamkataza yule mwanamume kuja kwangu? Basi Mungu akamlani siku hiyo, akaenda akaanguka mtaroni. Akija naanguka mtaroni, anjataka. Naambia ulikuwa untoka wapi wewe? Nakwenda kununua dawa kichwa cha nyuma. Nikamwambia untoka kwenda kununua dawa, si ungesema nikakutumanishia dawa ya nini utoke usiku? Kumbe mwenyewe alikuwa na huyo Hussein Mshumaa wake huko wakiyazungumza mambo yao. Sasa wazungumza siri siri, mimi ninakuwa ni mbaya, sio? Sikufanya neno wala sikusema kitu. Mimi nilipotoka nikamuuliza watchman. Watchman anasema huyu huwa kuna mtu ana meet naye hapo, mtu waka hivi waka hivi waka hivi. Mimi nikapewa description ya nani? Hussein Mshumaa. Kaambia sawa, haizuru. Mimi sikuchukulia anything at that time. Basi bibi yule mpaka akaja wakarudiana sasa kabisa na mtu wake. Nani mume wake? Si ati mboyfriend, mume wake wa kumuoa Hussein Mshumaa, wapendana tena, wapendana sana. Najua atanisuta mimi leo. Sina salama leo. Ushasikia? Wakachukuana wenyewe wakaenda kwanza. Sasa sijui huko katika mshikano mshikano, yule mwanamke ikabidi amwambie mume wake, wajua mimi Sabrina ndo aliniambia siku hiyo bwanake anipigia simu. Lunch time twapika, niko na makazin bro. We Sabrina, hata siamini. Yaani we ndo utataka kunivunjia mimi nyumba yangu. Umwambia mke wangu achukue watoto awapeleke nyumbani. Sijui nini nini. Kaambia we koma we na huyo malaya wako washenzi wakubwa. Mimi ninamwambia saa ngapi? Haya, mimi nilikuwa wapi? Mimi mwenyewe ninakwenda starehe zangu, ninakwenda issue zangu. Inkuwaje mimi ndo ninamwambia? Mimi mwenyewe ninarudi naulizia watoto wako wapi, nikaambiwa watoto wampelekwa nyumbani. Sasa mimi ilikuwa niingilie kivipi? Tena mnikome. Basi nikawachamba. Kazi ndio wangu akaniambia usiwawate, wachambe. Nikawachamba, kawachamba, kawachamba. Kabakia kuteka ndo nishati wao bayani. Wenyewe wakaenda wakachukua watoto wao, wakarudi wakaanza kulea watoto wao. Kuanzia siku hiyo nikasema mimi koma, nikakuona mke wapigwa pigwa mpaka uuliwe, kama na la marungi yangu ndo natia na tarabu, nisikize niimbe kwa juu. Kama na la marungi nitawasha na fegi niendelee. Sitaki, situ. Yaani sasa hivi roho yangu imebadilika, siingilii mahusiano ya mtu hata nikakuona afanyaje. Watu wasema ukimwona mwanamke apigwa na bwanake ingilia. Ingililia, huniamini mimi? Ingililia. Ingililia kisha utakuja kunitafuta Sabrina uje unigote. Ingililia baba. Mama, siwe mjuaji sana, ingililia. Kisha utakuja kuniambia kweli Sabrina ulioyasema ni ya kweli. Weza ukaingililia hapo hapo ukawa mbaya ni wewe. Wakashikana kabo hao wakenda zao, ukabakia wewe untiwa makofi yako. Kuna yule mwanamume sijui mapi huko Uluyani ama ni Ukisiini, alisikia bibi na bwana wapigana nyumba ya pili. Bwana amtandika magongo, gongo la kuni amtandika yule mke. Yule jirani akatoka akatukua panda akampiga yule mwanamume, kumbe yule mwanamume anatoka kwenye ulevi, alipompiga kichwa ndo basi akaanguka akafa. Alivyokufa bibi si ankwenda toa ushahidi, huyu aniulia mume wangu. Jirani mbidi akimbie. Ankwenda akatoa ushahidi, huyu aniulia mume wangu. Jirani kabidi akimbie. Nakwambiaje basi, jirani kabidi atole kwenye Citizen Nipashe atafutwa most wanted. Bibi mwenyewe ankwenda toa ushahidi. Wale majirani wengine wambakia wateka, sema hatujui tuseme nini. Sote tumejaribu kuamuza, huyu akampiga panda tu, kama siku zake zilikuwa zimfika yule mwanamume, lakini sasa ankuwa mhalifu, atatiwa jela. Atatiwa jela baba jirani. Upo? Basi kuanzia siku hiyo ninakoma mwenzangu. Haya, kama mmependa content, mmenipenda mimi mwenyewe, mmependa Mwauhondo, siku moja nitawaletea Mwanajuma Kikombe mumuone, hao kina Mary wote siku moja nitakuja kuwaletea muwaone. Yaani mkiweka picha Na hizo story ninazowapa mtasema Sabrina we ni mzushi, Sabrina we ni mrongo. Hawa watu anka kama Mother Teresa, huu mwingine anka kama anshushwa kutoka mbinguni. Huyu mbona mutaniambia mi ni mrongo, lakini nitakuja kuwaletea siku moja muje muwaone. Nawapenda sana guys, I love you so much. Kwa wale wanao support content, nawapenda sana. Please make sure you subscribe and put the notification bell on. Na ukimaliza kuweka notification bell on, una comment chini ya video, you like that video. Hapo chini kuna kidude kimeonyeshwa kama arrow hivi ya share, imeandikwa share. Finya ile share, finya copy link, finya kwenye Facebook, go and share on your Facebook. Chukua link, nenda ka share kwenye WhatsApp zako. Sawa, usipate kufurahika peke yako, make it charity pia kufurahisha wenzako. Nawapenda sana guys, I love you so much. Mwah.